Ninakwenda kulala. Kama usipokuja leo chumbani kwangu, nikiamka asubuhi nisikuone. Nisikuone na hiyo pua yako.
Unajua nimeshangaa sana. Sikujua kabisa kama itakuwa haraka kiasi hicho.
Usijali mama, eh? Wewe wasiwasi wako ni upi sasa? Wewe unajua kabisa uko na Kontawa, eh? Mkali wa hizi kazi.
Wewe fanya yote ila hakikisha siondoki bila kumbeba mwanangu.
Usijali kabisa kuhusu hilo, utambeba mpaka umchoke.
Sasa hii pesa ni ya matumizi ya leo tu. Habari za kutafuta kazi ni marufuku, iwe mwanzo na mwisho. Sitaki.
Haiwezi kuleta shida yoyote ile. Unajua hii biashara jinsi ilivyo haina kumtazama mtu usoni na wala hakuna kuoneana huruma. Ukipata nafasi ya kumpindua mtu, unampindua yoyote yule. Sasa wewe unataka tumuonee huruma yeye au tumuogope? Sasa sisi tutakuwa lini kibiashara sasa? Au kila siku tutabaki kwa hapa hapa tu?
Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Hauwezi ficha hisia.
Bro, kwa upande wetu biashara inazidi kuwa ngumu. Jamaa akachukua kila kitu. Tunafanyaje?
Bado nafikiria cha kufanya.
Hasa kaka, unajua unavyozidi kuchelewa ndio tunavyozidi kupoteza. Na mpaka uje upate cha kufanya, tutakuwa tushapoteza kila kitu.
Sijui nimfanyaje udogo. Au nimteke tu nimuulie mbali.
Kaka, hapo ndo tutaharibu zaidi. Yaani badala ya kufanya biashara tutaanza kukimbizana na mapolisi. Mimi nina wazo la kufanya. Mimi nafikiri ndio itakuwa mwisho wake.
Okay, niambie. Ni wazo gani hilo?
Tumchome kwa mapolisi. Sisi tunajua ni muda gani atakuwa na mzigo. Kwa hiyo ni rahisi sana kumlengesha.
Oya. Hilo wazo zuri. Hilo ni wazo zuri. Yes.
Yaani mzee, hiyo ni katafunua. Jamaa chomoki. Yaani nakwambia hatoboi. Yaani tunamzima yeye, alafu sisi tunarudi mchezoni. Unaonaje hapo?
James.
James. Sasa naondoka vipi? Nimekosea nini mimi? Hapana bwana. Huwezi kuondoka ukaniacha mimi. Si unaondokaje sasa? Afa na masiara huyu eh? James! James!
Sasa ndo nini jamani kuniweka hapa muda wote huo?
Hebu relax basi. Shida nini mama?
Uoga wa nini? Wewe unajua kabisa mimi sijazoea haya mambo.
Sasa hapo una mzigo wowote ule unaogopa. Nikikupa mzigo je?
Haya niambie, umefanikiwa?
Tulia. Nenda kaweke mzigo, alafu kako kutulia, sawa? Mimi ndo najua nani kufuata mzigo na kwa muda gani, sawa?
Sawa, lakini mimi naogopa.
Sasa unaogopa nini sasa? Yaani unaogopa na unataka hela? Hebu relax. Hiyo ndio kazi yenye hela nyingi.
Sawa, nakutegemea sana wewe ujue.
Ukishaanza kuokota vibunda sasa, unafikiri utanikumbuka mimi? Kila sehemu utataka uende mwenyewe.
Amna bwana, hebu tuachane nao mambo. Mimi acha niwahi nyumbani.
Poa, wewe nenda. Jioni kama kawaida tutakutana.
Aya sawa, bye.
Mama, kwa hiyo umefikia wapi sasa? Maana mimi sielewi mambo yanavyoenda jamani.
Emtulia mtoto. Nipo hapa namtia ndimu huyu. Mpaka ananyanyua kwato zake hapa anaondoka.
Lakini mama, naona kama vile nachelewa hiyo. Hebu fanya haraka basi.
Sasa ulitaka mimi nifanye nini? Ulitaka nifanye nini? Wewe si nimekushauri wewe tumuibe mtoto wake. Ukakataa. Haya, unataka nini tena unaanza kuniforce saa hizi? Ubaya unarudi kwangu. Nimekwambia tulia.
Ujue mama, tukizubaa mambo yatatuharibikia. Maana wao wameweza kutifuana wao kwa wao. Na sisi inabidi tupitie hapo hapo. Unachelewa nini mama?
Ana bado ana wasiwasi. Na bado ndoa yake anaitaka. Sio rahisi kama unavyofikiria mwanangu. Mimi mwenyewe natamani leo kesho ubaki hapa. Yaani uwe mmiliki wa hii nyumba. Alafu kindapa tumtoe tumpeleke kijijini huko akalime mchicha.
Yaani mama, mimi nachukia kweli. Yaani ananizidi kila kitu. Yaani yeye ndo ana kila kitu, lakini mimi yangu.
Wala usijali mwanangu. Niachie mimi. Nitamaliza kila kitu. Na nitahakikisha unakuwa mmiliki wa hii nyumba.
Sasa James, ulivyoondoka unahisi mimi nitaishi vipi? Unajua kabisa mimi sina kazi, sina hela. Maisha yangu yote yanakutegemea wewe. Sasa wewe umeondoka ghafla tu, hujaniambia chochote, hujaniaga.
Unategemea mimi nitaishi vipi sasa? Bora ungeniachia hata kiasi kidogo cha pesa kinisukume siku mbili tatu. Halo? Salama za kwako?
Ile nafasi ya kazi uliyoiomba tayari imepatikana. Kwa hiyo jiandae Jumatatu ufike kazini mapema.
Dada, kweli?
Ndiyo kweli.
Nashukuru sana dada yangu. Sijui nikupe shukrani ya namna gani.
Usijali, ila hakikisha unawahi, maana si unajua ni siku yako ya kwanza kufika kazini.
Na kuahidi nitakuwa ni alfajiri niko ofisini. Yaani nitakuwa wa kwanza.
Sawa, uwe na siku njema.
Na kwako pia. Mungu, nisiwe naota mimi. Mimi Switi nimerudishwa tena kazini. Hey. Switi, narudi kazini. Nafasi nyingine. Mungu wangu. Mungu. Mungu, nikulipe nini Mungu wangu? Nikulipe nini Mungu wangu? Asante Mungu. Asante Mungu wangu. Asante Mungu. Asante Mungu. Mungu, hii kazi nitailinda kama mboni ya jicho langu. Sitoweza kufanya mistake yoyote Mungu. Asante Mungu. Asante kwa wema wote wanaonifanyia mimi. Sijui nikulipe nini Mungu. Nikulipe nini Mungu wangu? Asante kwa kuniruhusu Bwana nipite haya. Na nimeyavuka Mungu wangu. Asante Mungu. Niseme nini Bwana? Niseme nini unisikie mimi mwanao? Kweli hakuna kumtumaini zaidi yako wewe Mungu wangu. Nimeamini wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Nilikuwa nani mimi Switi? Nilikuwa nani mimi? Nimezalilika Mungu. Nimepitishwa kwenye changamoto, lakini leo Bwana umenikumbuka. Mungu, nakuomba hii kazi ikawe ndo baba, ikawe ndo mama, ikanifute machungu haya Mungu wangu. Naamini, naamini Mungu, naamini unanipenda, naamini unanipenda Mungu. Asante Mungu.
Ana mwanangu, umeshaamka. Na vipi mjukuu wangu, ushamnyonyesha? Au atakuwa babake yupo yeye anamwangalia?
Mna mipango mizuri sana. Nimependa sana mipango yenu. Kama mipango yenu ingekuwa ni kutafuta pesa, basi familia yetu tungekuwa mabilionea wakubwa sana. Rebeka, nikupongeze sana. Hongera. Nilijua umeacha tabia yako, lakini kumbe nilikuwa najidanganya. Na kwa bahati mbaya zaidi, mipango yenu imekuja wakati mbaya sana. Wakati ambao nimeshapigwa matukio yakanifanya nijifunze. Wakati ambao ninamwamini mume wangu kuliko wakati wowote. Anti, nilijua manyanyaso uliokuwa ukinipa utotoni yamefika kikomo, lakini kumbe bado mpaka umri huu unataka unione nikiteseka.
Kiukweli nimekosea mwanangu, naomba unisamehe mama, nimetubu, haitajirudia tena Ana.
Unajua shangazi, hakuna namna naweza kufuta udugu wangu mimi na wewe. Hata niseme nini leo, bado wewe utabakia kuwa dada wa baba yangu. Lakini shangazi, mimi na wewe hatuwezi tena kupikika chungu kimoja. Nawaomba jamani, bila kupiga makelele, bila kuwaamsha watu, bila vurugu, naombeni mwamke taratibu, muende ndani, mchukueni vitu vyenu, muondoke sasa hivi. Shangazi, wewe utabaki kuwa shangazi yangu na siwezi kulipinga hilo, lakini nyumbani kwangu siwataki. Siwataki. Naomba muondoke tena, msirudi hata kuomba maji ya kunywa hapa.
Lakini Ana, ungemsikiliza.
Nyamaza wewe, kahaba mkubwa kabisa wewe. Umekuja kwenye nyumba yangu, nilikuwa najua unakuja kunisaidia, kumbe ulikuwa unamtaka mume wangu, na sio ulikuwa unamtaka, mpaka sasa hivi bado unamtaka. Alafu ulikuwa unashirikiana na mama yako, sio? Mnataka kuniangusha. Jamani, tena msinivuruge kabla mjanivuruga, nitampiga hapa mtu ngumi ya kichwa. Sitaki mtu aondoke hapa na nundu ya jicho, sawa? Ondokeni taratibu, kusanyeni vitu vyenu, ondokeni. Sitaki kesi mimi. Nimesema chukueni vitu vyenu, ondokeni.
Jamani. Makelele ya nini tena? Eh? Ana, makelele ya nini jamani? Shangazi, kuna nini tena? Ina maana hamjamuelewa? Hamjakisikia mama mjengo alichosema? Maza mjengo kashasema bebeni vitu vyenu muondoke. Tatizo liko wapi jamani? Eh? Eti Rebeka hamjamuelewa? Tujifunze kuwaheshimu wenye nyumba zao. Huyo ndio mwenye nyumba jamani, msikilizeni. Takuja mpigwe muumilie kwenye nyumba za watu. Alafu anti, mimi na kiakiba changu hapa kidogo. Sawa eh? Bora mngefanya haraka nisije nikakitumia mkaenda kwa miguu, mtakosa nauli. Shauri yenu. Kwani mabegi yenu yako wapi nikawaandalie?
Hapo ndani.
Ngoja nikawaandalie.
Shangazi, mimi na wewe tumeshamalizana. Waswahili wanasema mtoto mpumbavu ni mzigo kwa mamaye. Sasa zigo lako hilo hapo. Lichukue zigo lako, ondoka nalo. Nishamaliza.
Ana. Ana.
Anatulia sasa. Nahisi ameshaanza kupata usingizi.
Kivi, yaani hata sijui nianze kwa kusema kipi, lakini naomba unisamehe sana. Najua nimekufanya upitie kwenye mambo makubwa sana ambayo umeyavumilia katika kila hali, na hii yote ni kwa sababu yangu. Nimewaleta hapa ndugu zangu ili waweze kusaidia majukumu ambayo nilihisi wewe huyawezi, lakini kumbe amekuwa mzigo kwako, na hii yote ni pasipo mimi kujua. Najua mambo aliyofanya Rebeka pamoja na shangazi yangu imekupitisha katika wakati mgumu sana, lakini licha ya hayo yote umenilindia heshima yangu. Kama angekuwa mwanaume mwingine, basi najua angepita na Rebeka, lakini wewe, naomba unisamehe sana.
Ana, wewe wala usijali. Mimi ninachoamini hayo ni mapito tu na tayari yameshapita. Kikubwa kwa sasa tumeshajua tatizo liko wapi. Hem, tuunganishe nguvu zetu kulea mtoto wetu, sawa? Yaliyopita yamepita, tugange yajayo. Lakini pia tutakuwa ni wajinga sana kama tutashindwa kujifunza kutokana na makosa yetu. Naamini pale linapotokea kosa ndo linakuwa darasa zuri la wewe kujifunza. Sio mbaya kupotea wakati wa kwenda.
Ila ni ajabu sana kupotea wakati wa kurudi. Ai, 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 ai. Angalia sasa tumekuwa wazazi tayari. Licha ya yote tuliopitia. Ila sasa tunaitwa baba fulani na mama fulani, si ndio? Hilo halikupi amani? Halikupi raha hilo? Huyu anakuwa sababu ya sisi kusahau yote tuliwahi kupitia mabaya. Huyu anakuwa sababu ya sisi kuunganisha tena furaha zetu, amani na upendo, si ndio? Mchangamka basi.
Nina furaha sana kuona familia yetu na amani tena.
Kweli. Muda wa kunyonya sasa. Leo tunanyonya wote. Mimi na wewe tunashindana kunyonya leo.
Ile titi la huku.
Mimi langu la huko.
Ananyonya kidogo afu anakuachia.
Kwa nini sasa jamani? Kila mtu anyonye lake.
Maziwa hayajajaa
Kwa ndo tunajazaje sasa?
ya pampu.
Wewe katafute pampu.
Jack, mbona leo mwe sana kurudi kazini? Kwema?
Oh. Nina jambo hilo. Yaani nimeona kwanza nikikaa muda wote pale ofisini, yani kama kuna kitu kinanikaba hapa. Nikasema ya nini? Ngoja nije nyumbani nikufikishie sasa.
Taarifa gani hizo ambazo zimekupa mchecheto kiasi hiko?
Bwana we. Kumbe Doreen alikuwa anatembea na James.
Wewe.
Habari ndo hiyo sasa. Na tena sasa walikuwa wamefikia pakubwa sana. Doreen stapeli yule akamtapeli James, akamuingiza kingi, kamfunga funga pale. James kajaa mshamba. Akaona sasa ndio nimepata mwanamke, si ndio huyu? Akamchukua akamweka ndani. Kumweka ndani, kumbe Doreen ana mission zake. James wakati huo ajui, anaona mwanamke ndio huyu, kajifanya sasa mstaarabu. Angemjua yule. Wamekaa pale. Doreen sasa akajifanya bwana, baba yake ni mfanyabiashara mkubwa wa madini Arusha huko. Kwa hiyo akamwambiaje sasa James, yeye atamuunganisha na baba yake. James naye aanze kuingia kwenye hiyo biashara apate pesa.
Yo.
Kilichomkuta sasa, James si akauza vitu vyake vyote pamoja na duka lake vyote. Ile hela alouza sasa hivyo vitu si akaweka kwenye akaunti ya Doreen.
Wewe, ina maana yeye hakuwa na akaunti huyo James?
Huenda alikuwa nayo, lakini mapenzi upofu. Wewe unamjua Doreen vizuri wewe. Doreen yule tapeli, yani lile tapeli limeshindikana lile lidada. Tapeli vibaya mno. Sasa baada ya kuweka hizo hela kwenye akaunti ya Doreen, ndo mwisho wa James ukawa umeishia pale. Doreen alichokuwa anakitaka kakipata, kamtapeli James.
Maskini we. Kweli wajinga ndo wali wao. James na ujanja wake wote ule kaingia kwenye mtego wa Doreen.
Ana ujanja gani sasa? Katapeliwa kizembe vile afu unasema ni mjanja. Lakini sasa hiyo ndogo. Kubwa kuliko tunavyoongea mimi na wewe sasa hivi hapa. Doreen yupo Segerea.
James alimshtaki au?
Wala hata sio James.
Kumbe
Ana kesi ya madawa ya kulevya huko. Kumbe alikuwa na kabwana kake hapo. Huyo bwana wake alipofika akamuona kwamba Doreen ana hela nyingi. Yule bwana wake alikuwa anafanya biashara ya madawa ya kulevya, ila alikuwa sasa mtaji wa kuungaunga. Ndo akamshawishi sasa Doreen waingie kwenye hiyo biashara wapige pesa. Wakaingia. Wameenda wameenda. Hamadi ndo hivyo ninavyokuambia stori zake, yuko Segerea sasa hivi.
Doreen kaishia pabaya. Ila Jack, tafadhali chonde chonde hizi taarifa usimwambie Clara.
Kwa nini nisimwambie? Na unajua fika kabisa yule ni mama yake mzazi. Anatakiwa ajue mama yake maswaibu gani aliyowatengeneza hapa katikati, itakuja kuniletea zahama mimi baadaye.
Jack, Clara bado ni mtoto mdogo mno. Sio sawa kumbebesha mzigo mzito kama huu. We muache tu, usimwambie. Mimi sitaki ajue chochote kile. We fanya kama hakijatokea kitu, sawa?
Kweli ni mdogo, lakini atakuja kunidai kwa wakati wake.
Utamwambia wakati ukifika.
Wewe unapenda sana kukomalia mambo.
Haya, kwa kuwa mjuaji wewe basi sawa, haina shida. Tayari yule tayari. Mimi ni mwanaume, nilijua tu. Yaani tuzungushane zungushane siku zote hapa. Hiyo hamna kitu. Hapana wewe. Hapa sasa naongeza familia. Safi kabisa.
Usikose kutazama series yetu mpya ya The Chase kupitia channel ya Donta TV. Bonyeza linki iliyoko kwenye description hapo, itakupeleka moja kwa moja kuenjoy series yetu mpya ya The Chase.
Hey, malebo.
Samahani, hivi wewe uko sure na Malaika?
Kwa jinsi ninavyompenda Malaika, ni maamuzi ya kuvunja sheria zote za vikao vya wanaume.
Huyu ni nani mwenye mamlaka ya kuvaa t-shirt niliyokununulia kwa pesa yangu mwenyewe? Ni nani huyu?
Nikiulizwa nini nimependa leo, nitasema kiuno. We kaka una mauno. Hey.
Siku zote nilizomuona Kelvin kwenye maisha yako, alikuja kukuambia na kukuonyesha jinsi gani anakupenda.
Here we go again.
Nataka ukamshow kama ilivyokuwa nyama kwa nyama, basi leo macho kwa macho. Wewe ni jasiri kiasi gani?
By the way, nimefurahi kukufahamu. Bye. Ah, Cheri, bye.
Kwaheri.
Oh, oh, oh.
Nyamaza baba! Nimechoka baba. Nimechoka kila siku kukulea kama mtoto mdogo.
Kelvin, vipi kwema?
Endesha ndege. Na wewe ulijua tutaonana? Ha? Sasa wewe endelea kujitia uchizi hivyo hivyo. Usichoke sawa baba eh?
Mimi niliweka nadhiri ya kumrudisha mwanangu, na hiyo ndio haki ambayo niliipoteza.
Natumai kama unafahamu hadithi za wanaharakati hao, ugomvi wetu hauwezi kudumu milele.
Hapana. Furaha ya mtu ni kuwa na uhakika kuwa moyo wako una amani.
Hakuna kitu unanikera kama ukiwa unamtetea Kelvin.
Hivi unakumbuka juzi tu hapa nilikusimulia, nilienda kwenye birthday ya rafiki yangu, kuna mkaka alikuwa anakata viuno. Unakumbuka hiyo story?
Nenda kamfuate nyumbani kwako kamuue, au nikusindikize?
Lakini Malaika, hivyo vitu tulipaswa tuzungumze tukiwa wawili.
Haki gani? Kwani ulishawahi kudhulumiwa?
Ulevi ni kama ugonjwa. Sikuwahi kuwa na maana kabisa ya kuangusha mipango yako.
Unajua watu wengi wenye fedha washajaribu kujitoa uhai kwa sababu tu ya msongo wa mawazo.
Yapo mengi, ila kubwa, Kelvin, wewe si mtoto wangu.
Eh, oh, oh, ha, yeah, yeah, ha, yeah, yeah, ha, yeah. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza. Hauwezi ficha hisia, kweli ukipenda moyoni umekwamia.
Kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona nimekuwa chizi, bila wewe sipati usingizi. Basi ridhika